Ramadhan Karim. Naitwa Zarina Hassan, Mama T, famously known kama Mama T Tanzania. Nimepewa fasi tena ku sign contract, a new contract with Soft Care na Doey Care in brackets Kids Tanzania. Nimepewa another chance to sign because I represent the brand vizuri. Na kwanza mimi kama mzazi, I know exactly what it is kukuwa na mtoto bila diapers. Na ndio maana most of the time tumefanya a lot of charity work for kids, Doey Care na Soft Care, because mzazi ukiwa umezaa na una usaidizi wa diapers, it really becomes a big issue. So mimi kama mzazi nimefanya kazi yangu ku represent the brand, na ndio maana kids tena they taking it upon them to say we need to continue this partnership. Sina mengi la kusema kuliko to say we have a new product which is for newborn babies, watoto wadogo. Product zetu zilikuwa zinaanzia 5 kgs, the new products zinaanzia 4 kgs. Na hizo ndio products zenye hazipo kwenye market saa hii because ukiangalia diapers zenye ziko market zote zinaanzia kilo kubwa. Sasa kesho ndio tunatoka Muhimbili hospitali, we're doing charity work there, tunaenda kugawa hizo diapers, tunagawa hizo diapers kwa wazazi. It's just a partnership with the hospital to try and see how we empower the community of Tanzania. Nashukuru sana. I thank you so much, Victor, for this chance. Thank you for believing in me. Thank you for giving me this opportunity to continue the legacy with Soft Care, Doey Care, and our sanitary pads, which also we have done a lot of charity work. Tumegawa hizi soft care pads kwa wanafunzi, because a lot of times our wasichana hawaji shule because they are in a position kusema niko kwa siku zangu, nitaendaje shule? Yani nikisimama kitu kimetokea, it doesn't look good. Ile self confidence inawatoka. So Soft Care Pads is really doing a good job to empower the girl child to stay in school by contributing a lot of soft care pads to these communities. At this moment, we are supplying soft care pads at 50 schools in Tanzania, and that is 47,000 students monthly. 47 ni ngapi kwanza in Swahili?
47.
Yeah, monthly wasichana wanapata zile pads, yani wasimiss siku moja hata kwenye shule. So that is what we're doing. Na hii kazi tumeanza since 2018, tumeenda sehemu nyingi, tunagawa hizi soft care pads just to empower the girl child. Not only in Tanzania, this is happening in Uganda. Nikiwa Uganda, we do the same things. My brand ambassador Kenya wanafanya the same things in all the other countries where we have our brand. Yani kumalizia kabisa, I just want to thank also the media. Saa zingine yani mnatokeaga na stories zenu, which is okay. But the other times nawashukuru, thank you so much for pushing my brand, the Soft Care brand, Doey Care brand. Nawashukuru sana and please keep doing the good work. Asante. Ndio what? Ana train kama mtu for physical fitness yeye, lakini sio trainer, anauza gari na zile vitu ndio rahisi kabisa kusema naweza kumwachia mtu. Sasa hivi siko South Africa, leo ni Thursday, lakini ofisi zangu zote zinafanya kazi.
Okay.
Yeah.
Zari, lakini pia kuhusiana na masuala ya ulezi na nini, soft care na nini, imenifanya nikumbuke swali moja kukuuliza.
Okay.
Sasa hivi unaonekana uko karibu na baba watoto wako, kwa maana ya mko sawa kabisa, na Zuchu ni mpenzi wa Diamondplatnumz, kwa maana ya yeye watoto wako wakija huku kwa baba yao, yeye ndio mlezi kwao. Na kuna drama ambazo zilikuwa zinaendelea. Nataka kujua unakuwa comfortable sana watoto wako wakiwa Tanzania, ukiwa unafahamu kwamba wako chini ya mikono ya Zuchu?
Kwanzia kabisa, I think watu wanachukuliaga eti mimi siongei na wanawake wa Diamond, naongea na Mama MJ, naongea na Zuchu. Hata kama watoto wanakuja Tanzania, simtafuti hata Baba T kumwambia, ah, jamani, what's happening, mko poa? Nampigia Zuchu, namwambia, hey, za asubuhi, what's happening? Ah, tunaenda water park, tunafanya hivi, tunaenda swimming, because I don't see a problem. Kwanza she's a very nice girl.
Okay.
She is really a very nice girl. Na watoto wangu wakikuwa huku, they are very comfortable kuwa na yeye. Na a lot of times wanasemaga, mbona umefanya hivyo? It's the right thing to do.
It is kabisa the right thing to do. Yani nisipoongea na Zuchu kama yeye ndio na watoto wangu Tanzania. Does it make sense?